Moja teremuka hadi pale 10 huko 12 11 inaongea kuhusu hizi vipawa, kuongea na lugha ya mbinguni, sitafsiriwe, miujiza, watu kuombewa wapone. Hizo zote ni karama zinafaa kufanyizwa kazi. Na maana inasema kitabu ya Korintho wa kwanza hiyo 14 verse 1, we desire them. We should desire this gift of the Holy Spirit and we pursue love. Hizi vipawa zinahitajiki upendo mwingi sana. Kama kuna kitu kinahitajiki upendo ni hizi vipawa. Unaona, Roho wa Mungu anatakaga upendo, hujaiona mtu wa Mungu, ndiposa atembee mahali afanye kazi anayohitajika kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Hizi vipawa ni njema, bila hizi vipawa mtu wa Mungu hawezi. Hizi ni vipawa za ajabu sana, zinakubalishanga ujue mengi na kanisa linaweza kuendelea, wema Mungu unaweza kuonekana. Bwana Yesu asifiwe. Na ni vyema kusikiliza hii sauti ya Mungu sababu ndio inafanyanga maisha ya watu ibadilike. Hey, Jehova. Hey. Niguo tupigie Jehova makofi mazuri na mema. Hii ni kusema nasema kuwa mbinguni hiyo sifa ameikubali zaidi na amefurahia nayo, na tunaambiwa katika hili shina yote ako katika ndani hili shina na yote ambayo tusikia kwa mitandao, sababu kuna watu tusikia kwa mitandao. Jehova anasema kila mtu apokee baraka ya ajabu. Hii nipigia Mungu makofi sababu ya kutangaza baraka. Hii ni Jehova. Niguo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa na Jehova ati amefurahia tena zaidi akiwa mbinguni na ameongeza hii kanisa nguvu ya ajabu. Bwana asifiwe. Yaani kusifu kwetu kumeongezwa nguvu na njia ya ajabu. Tutakuwa tunasifu na njia isiyo ya kawaida kuona ya kwamba tumeongezewa nguvu tele. Hey Jehova. Niguo. Bwana Yesu asifiwe. Pigia yeye makofi mazuri sababu ni Mungu. Okay, yeye akiongea kwa mbinguni anasema ya kwamba ati ili shina nalionaga na ni yeye mwenye kulianzia na linamfurahishaga sana akiwa mbinguni. Bwana asifiwe. Maombi yote tuliomba kutoka asubuhi tulipoingia hapa, kuna maombi tumeomba mengi tayari Mungu amesikia akiwa mbinguni. Bwana asifiwe. Mikono tumeinua tukamwambia Mungu jambo, tayari ameisikia akiwa mbinguni. Pigia Mungu maombi makofi mazuri sababu ni Mungu mwema. Hey. Hey. Niguo. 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 Okay. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo Mungu tutegea masikio yake. Mungu hupenda walio ndani ya roho na Mungu hupenda wanaonyenyekea na wanaopenda utakatifu na usafi. Hivyo tunaambiwa na Jehova akiwa mbinguni ya kwamba tuzidi kukaa hivyo na upendo wa Mungu na kunyenyekea, tutazidi kuona akienda na akitenda makuu na maajabu. Jehova. Niguo. Bwana Yesu asifiwe. Mtu yote alikuja hapa akiwa na roho mzito, akiwa amebebeshwa mizigo na shetani katika hata roho yake. Mungu anasema tayari hiyo mizigo ameondoa. Pigia Mungu makofi mazuri na mema. Ni wewe ambaye umekuwa ukisikia roho yako ikiwa mzito imebebanisa, ni mizigo ulikuwa umewekelewa ndiposa ushindwe na kutumikia Jehova, yote mizigo imeondoka na imefikishwa mwisho na Jehova. Master. Niguo. Master. Niguo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo huu ni mwaka wa kutumikia Mungu bila lingine. Tena ni kutumikia Mungu kabisa. Hey, msalimie ni kutumikia Mungu kabisa. Haleluya. Kumfanyia Mungu kazi bila lingine na kutazama mbele. Tena ni mbele kabisa. Bwana asifiwe. Sababu shina la Mungu linapelekwa na mbele, itazidi kuinuliwa na Mungu anatuambia zote ni kutazama mbele, kumfanyia Mungu kazi, vipawa fanya kazi. Hivyo ndivyo anavyosema akiwa mbinguni. Jehova. Niguo. Niguo Mwathani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo wakati wote tunapokuja church, tunapofika pale kwa mlango, pale kuna kuanga na kitu kinaitwa spiritual tap. Bwana asifiwe. Spiritual tap. Hakuna mlango haina spiritual tap. Mtu akifika pale ni vyema kunyenyekea hapo na kumwambia Mungu jambo. Bwana Yesu asifiwe. Na kumwambia Mungu jambo, sababu Mungu anasema huu ni mwaka atatenda mengi, huu ni mwaka atainua, huu ni mwaka atabariki. Kwa hivyo roho lazima ziangaliwe zaidi, sababu ametuondolea mizigo mizito, usibebe tena. Tena neighbor, usibebe mizigo mizito tena.
Usibebanishe tena hata kidogo. Kaa ukiwa msafi. There is God in heaven. Irinia. Okay, master. Okay, nia. Okay, master. Hey, Jehova. Hey. Hey. Hey, manabii wa Mungu wameongezwa nguvu tele leo. Pigia Mungu makofi mazuri na mema. Hey, ni manabii wa Jehova wameongezwa nguvu ya ajabu. Hivyo ni kutumikia Mungu na kumtumikia zaidi. Hey.
Kia Jehovah Master Kia Rineta Rinai.
Hey. Hey.
Kia Jehova Rinai.
Hivyo Bwana Yesu asifiwe. Hivyo watazidi kufanya kazi ya Mungu zaidi na watazidi kutumiwa na Mungu na njia ya ajabu. Ya ajabu. Nabii wa Mungu anafaa kutumika. Mimi kanisa ambayo haiko hivi siwezi soma mimi. Mimi kanisa haiko hivi unaona mimi siwezi soma. Sababu kanisa iko hivi inaweza kuwa na mambo mengi ndani. Bwana asifiwe. Lakini ikiwa hivi na roho akiongea, watu huondolewa mizigo mizito. Bwana asifiwe. Wanakuwa wasafi, tunaenda mbinguni. Bwana asifiwe. Na watu wanainuliwa na wanazidi kubariki. Barikiwa. Kwa hivyo roho wa Mungu ni mzuri, mpigie makofi mema. Ni Jehova.
Kia Jehovah Rineta. Kia Master Rinai. Kia Master Jehovah. Kia Master.
Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi kwenu nyumbani ambao mmekuwa kwenu nyumbani hapa mmekuwa mkisumbuliwa na magonjwa ya hapa na pale na mauzito. Jehova amesema ametumana kwenu nyumba. Ametumana kule na atashughulikia hiyo mambo yote. Kusema Jehova ataponya wengi in the name of Jehova.
Kia Master Jehovah. Kia Redemption Jehovah. Kia Master Jehovah. Kia Master Rinai.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna boma nne zinaonekana katika hili shina. Mungu hataji ni boma gani ama gani, lakini nasema boma nne inaonekana kwa wanasumbuliwa kwa na sukari, pressure, maroho kama hiyo ya kuwafanya wakose amani na kutumia dawa, kutumia pesa sana katika madawa, na hiyo magonjwa waliambiwa haiponagi. Jehova amesema ametumana kwenu. Haleluya. Wewe ambao kwenu kuko na shida hiyo ama roho aina hiyo inawasumbua, tayari Jehova ametuma wengi. Ametumana na ametuma nguvu zake. Jehova.
Kia Master Jehovah. Kia Redemption Kia Master Rinai. Jehovah Rinai.
Bwana asifiwe. Jehova anasema atatembea kwa wengi na ndio wengi waweze kutumikia Bwana. Tena hiyo ni lazima utumike sasa. Jehova akikuondolea kisikia anafanya hiyo mambo yote ndiposa wewe uweze kuwa na amani and you serve God na utumikie Mungu sana. Bwana asifiwe. You serve God, you serve God more than before. Kana kagwatigate oja we. Hao watoto kako wapi? Hao watoto kanazunguka hapa. We kasitolewe nje na mtu. Kafanye venye kanasikia kufanya. Bwana asifiwe. Ni watoto. Ukiona mtoto ako na kitu anafanya na hapo, wewe usikakemee. Ngoja hiyo moto mwakisu huhere. Ukiona katoto kanazunguka zunguka hapo hivyo usikakimbia ati we kahuhererie. Hii ni kamoto fulani pengine na kanaweza tuletea manufaa future. Bwana asifiwe. Hey.
Kia Master Jehovah. Kia Nation.
Niguo. Hey.
Kia Master Rinai.
Hey.
Kia Kiutaribai. Kia Q Jehovah.
Niguo. Hey. Bwana, pigia Mungu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ni Mungu anasema mbele na nyuma hii kanisa iko sawa. Bwana asifiwe. Na wema Mungu umeitosha kutoka kwa madhabahu kote kona zote hii kanisa Mungu ameitosha. Bwana asifiwe. Na Mungu wema wake umeitosha shina lake. Hey.
Kia Jehovah Nation.
Hey.
Kia Master Nation. Kia Master Nation.
Niguo. Hey.
Kia Jehovah.
Hey. Bwana Yesu asifiwe. Tell your neighbor ukiingia hili shina, be feeling at home. Tell your neighbor that way. Ukiingia hapa tulia, fanya Mungu ka hivyo tu. Haleluya. Tulia, fanyia Mungu kazi. Mungu anahitaji tu kufanyiwa kazi, vipawa vifanye kazi. Haleluya. Afurahishwe tu. Hili ni shina la Jehova, ndio nilikwambia juzi. Hili sio shina la mtu. This is a godly altar. Haleluya. Wazee, tiga andũ makiaria mũno kanitha wa ng'ania wa ng'ania rĩ, let me tell the truth, the church belongs to God. Is the founder of the church. Hata wachungaji nasikiaga wakiongea sana, I'm the founder, I'm the founder, I'm the founder. Is it true? God. Is there anybody who is a founder of church? Who is the founder of church? God himself through Jesus Christ. Pigia Mungu makofi sababu ya hiyo. Bwana asifiwe. Ukiona Mungu amekupa nafasi ya kuanzia kitu kama church ama ministry kama hii, jua ya kwamba tu ni chombo tu kinatumika. Chombo tu. Athari we chombo tu. Akaingia kwa chombo fulani akaamua kukitumia. But nani aliingia? God himself.